Uongozi hutatulia kwamba tuonyeshe uongozi unaotakiwa, maanake isianze ya mambo alianza juzi haya, huyo anaongea hili, anaongea hili. Simba imeshanoga, viongozi watulie. Nataka tupige mpira msimu mpaka nyewe akimbie.
Ah bana.
Wakati tena piga mpira mpaka nyewe akimbie uwanjani. Viongozi tu watulize ubongo basi.
Watu wana
Hello, good morning. Kumepambazuka kitaaluma. Karibu sana Ukonga Skillful Sekondari ulia inayofaulisha. Kule kuna mambo mazuri sana na kubwa zaidi kwa sasa hivi Ukonga Skillful wanapatikana katika maeneo matatu. Wanapatikana pale makao makuu mtaa wa Sabasaba, lakini pia wanapatikana pale tawi la Mbezi Luis, lakini pia unaweza ukawapata pale Ukonga Skillful tawi la Tegeta. Unafanya nini ama unasubiri nini? Watafute Ukonga Skillful, achana na shule za kanda huru, watafute Ukonga Skillful. Wewe ambaye unahitaji kufaulu, Ukonga Skillful watakufaulisha. Wewe ambaye unahitaji matokeo mazuri, lakini pia unahitaji matokeo mazuri ambayo yanaambatana na mabadiliko makubwa sana ya kitabia, ni Ukonga Skillful pekee. Unahitaji kurudia mtihani wa kidato cha nne, unahitaji kusoma form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja, lakini pia wewe ambaye unahitaji masomo ya kompyuta, unahitaji masomo ya Kiingereza, pale kuna walimu ambao wamebobea. Kazi yao ni moja tu, kuhakikisha unafaulu. Unasubiri nini? Namba hizo hapo chini, watafute Ukonga Skillful. Tunasemaje? Good morning, kumepambazuka. Ukonga Skillful ni sekondari ulia inayofaulisha. Unasubiri nini?
Hali uwanjani sasa hivi.
Kama kawaida yetu Sisi ndio wazee matamasha, na siku kama hizo kukaribia tunakuwa na kiundao sana siku kama za leo.
Ndio.
Kwa hiyo leo Jumamosi imefika, siku tarehe 8 mwezi wa 8, Simba Day kama kawaida, ni mwendelezo tu.
Ndio.
Yeah.
Leo mnatarajia nini hasa kitokeo humo ndani?
Tunatarajia mambo mazuri kuendelea, kwa sababu humu ndani lazima kwanza, najua kuna surprise ipo. Tutaiona tu mashabiki wa Simba na baadhi ya Tanzania, tutaiona kwamba leo surprise itakuwepo. Kwa hiyo mimi nina furaha sana siku kama leo ikifika, kwanza nakutana na Simba, marafiki, ndugu na jamaa kama hivi tunajumuika, na kama nyinyi waandishi wa habari kama kawaida. Yeah.
Surprise hiyo ya mchezaji au surprise hiyo ya burudani tu nyingine?
Burudani tu nyingi nyingi, sawa. Watu wanajienjoy, hata ndugu zetu upande wa pili wanakuja hapa wanajienjoy. Kama ndugu yangu hapa kaniambia brother sikuachi, anataka niajienjoy Simba Day, amekuja Simba Day na enjoy Simba Day. Ananiambia mimi niende Simba Day.
Nataka kutoa funzo kwao.
Funzo tutalipata na bado anaiga na hawezi kufika na kufikia Simba kwa sababu Simba ndio mwenyewe mambo haya. Kwa hiyo ataiga kina watafika mwenyewe mwenyewe, wakukopi wakukopi.
Kukopi wakukopi.
Yeah.
Bwana, leo mchezaji gani ambao unatamani sana akitambulishwa pale utafurahi sana?
Mchezaji gani leo? Bwana, leo kuna mtu mmoja nilimwona kama dakika 15 hivi tano hivi. Majaba. Yule mashine sana kaka yule. Yule mtu. Yaani kama msimu Simba katika usajili ambao ametulia, msimu huu hapo dirisha kubwa ametulia. Hakufanya papala, wachezaji wachache tu. Wakuongeza nyama tu. Wakuongeza akina Libasi, akina Yusuf Yaura. Sawa? Wakuongeza kina Chama, yaani nyama nyama fulani hivi. Kwa hiyo ina maana Simba msimu huu kama uongozi hutatulia, kwamba tuonyeshe uongozi unaotakiwa, maanake isianze ya mambo alianza juzi haya, huyo anaongea hili, anaongea hili. Simba imeshanoga, viongozi watulie. Nataka tupige mpira msimu mpaka nyewe akimbie.
Ah bana.
Wakati tena piga mpira mpaka nyewe akimbie uwanjani. Viongozi tu watulize ubongo basi.
Watu wanawata player.
Nimekuambiaje? Simba mwaka huu labda wachawi kwenye viongozi. Kama akitulia viongozi wakaelewana, tuna bonge la timu hajawahi kutokea msimu yote uliopita.
Wao ubingwa safari hii mnaurejesha.
Sio ubingwa tu. Mimi huko tayari shahesabu tayari. Mimi akili yangu yote kimataifa kumleta mwali wa kafu hapa kwenye nchi hii. Simba aanze. Sijui mnaelewa hapo?
Nakuelewa.
Yaani akili yangu sio hapa. Najua hapa tayari. Endapo uongozi utatulia hapa tayari. Akili yangu yote inawaza ubingwa wa kimataifa CAF Champions League kuileta hapa.
Wachezaji hao akina Osimhen ama
Hata una mwenyewe Osimhen. Wewe mwenyewe jamaa yule.
Juzi mlianza kumsema kama hamna mtu.
Sasa watamsema lazima wamseme, tunamjua ubora wake. Hebu angalia Osimhen, mwangalie Majaba, mwangalie Mahawa, zile zimeongezewa nyama ndani ya Simba. Alafu kija ndio Osimhen sasa hivi. Wewe kwambia haya Osimhen tunamtoa. Tunachukua Simba ile ya msimu uliopita, dirisha dogo. Tunaanza mwaka huu nakwambiaje? Tukiamua sisi tuchukue Simba, Ya msimu uliopita dirisha dogo tukaangalia msimu huu, nakwambiaje?
Lakini juzi tu mmeshindwa hapo Kigali hapo Rwanda. Unaweza hiyo Champions
Ile lengo letu sherehe yetu hii, lengo letu sherehe yetu hii. Unaelewa? Haiwezekani jana fainali, leo tuko hapa. Tumejifunza kusudi. Yaani yule chawa yule tunampasua siku ile ile. Hatutaki kumpasua. Ile tumefanya kusudi tu. Ile kusudi tu. Kwamba wewe ni chawa yule, hata hatukuachi, tulikuacha wewe. Wewe kwa sababu kwa kwa ni mafunga kule, kwa tukamweka.
Faisal anakuja ama vipi?
Faisal aje asije. Mimi kama shabiki wa Simba, mimi kama mwanachama wa Simba, Jairuti kwambia kila msimu anamleta mchezaji ambaye mashabiki atampendekeza. Sasa mimi hapa nimeagizwa na mashabiki na wanachama, Jayrutty popote alipo, tunamtaka mchezaji anayeitwa Faisal Salum Toto ndani ya Msimbazi. Hakuna mchezaji mwingine. Msimu uliopita alimchukua Wemba. Sasa msimu huu hatumtaki mgeni. Huyu mwenyeji huyu Faisal mpaka sasa hivi ana furaha ndani ya Azam.
Lakini anasema nyinyi hamjanunua jezi zake safari hii, ndio ya mwaka jana.
Sasa mwaka jana tutumvaa leo. Kesho tunanunua hizi mipango tu. Kununua jezi ni mipango. Sawa. Kununua jezi ni mipango.
Sasa hela atatoa wapi?
Polisi mwaka jana tununua. Baitoa nyingi wewe tajiri. Tajiri tu. Na jezi kununuliwa. Jezi ambazo ndio msimu huu upande wa pili.
Faisal bilioni nao, mabilioni.
Ndio maana nimesemaje? Tunamtaka Faisal. Chaguo la mashabiki wa Simba na wanachama wa msimu huu ni Faisal Salum Toto. Basi.
Kwisha.
Kisha habari hapo nyingine.
Balala King Kiba anaweza kuziba hata ya Mbosso.
Sasa King Kiba sio mwenyewe. Mbosso mwalimu wake ndio yule. Msimu uliopita kamwambia ndugu yangu nenda kaperform. Yeye kamwagiza wewe nenda kaperform. Sababu ya Mbosso nilia pale. Yeye nilimwambia mdogo wangu nenda kapiga show. Mimi ni pamoja kwa kaka yako. Kweli hakukosea. Na akajipanga. Kwa hiyo Simba kama Simba, kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya Simba hawezi kukosea. Kinanyooka hivi kama rula tu.
Mkiwa mnaiona tamasha hili la Simba Day, akilini na vitu gani vinabakia kama rekodi kwenu mashabiki?
Sisi kama rekodi zetu, kwanza tunamshukuru muasisi ambaye ameanzisha matamasha haya, kwa sababu hii ni kama sikukuu ya Simba fulani hivi. Hapa tunakutana familia ya Simba, ndugu jamaa na marafiki hapa, wanahabari hapa, sio hewa. Wewe kitu hichi hapa kwani takiwa huyu mzee, sisi kama wana Simba kwa kila mwezi tumlipe kwa jambo hili hapa hili ambalo ni hapa, na sio yeye tu, mpaka upande wa pili mwambie, kwa sababu hii imetengeneza furaha kwa wana Simba. Yaani mwana Simba anakaa anasema siku tarehe 8 mwezi wa 8 ni sikukuu ya Simba, ni siku ambayo ni mtoko kwenda kuenjoy, na sio na Simba tu, Mtanzania kwa ujumla ambaye anapenda burudani lazima aje siku kama leo. Kesho hawezi kuja kwa sababu ya kesho ya kuiga na vinakosewa, lakini leo ni vyenyewe. Ukiona show show kueleweka, elewi.
Leo Tali.
Sasa kumbe nini pamoja.